Majina yangu naitwa Maryprisca Mahundi, naibu waziri wa maji. Kipekee kabisa napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutujalia uzima, lakini kwa nafasi zote ambazo ameweza kunijalia. Na nipende sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amekuwa na imani kubwa sana juu yangu, na kipindi hiki ameweza kuniteua na kunipa kuwa msaidizi wa wizara hii ya maji, akiwa na mategemeo makubwa kabisa kwamba ninaweza kutoa ushirikiano wa kuleta matokeo chanya hasa katika kupatikana kwa huduma ya maji vijijini na mijini. Lakini pia niseme namshukuru Mungu sana, baada ya uteuzi ule aliofanya Mheshimiwa Rais tarehe 5 ameweza kutupa uapisho na sasa tumekuwa rasmi tayari, tumeshaanza kazi mara moja. Mara baada ya kuapa tayari tumeweza kufika hapa ofisini ili kuweza kukabidhiana na kuoneshana wapi pa kuanzia, kwa sababu sisi kwetu kazi ndo kila kitu. Lakini vile vile nipende sana kuwashukuru watumishi wote wa Wizara ya Maji kwa namna ambavyo wameweza kunipokea vizuri katika ofisi hizi. Na yote hii wamekuwa nao wamejengeka kuwa na imani kubwa ya namna gani tunaweza kushirikiana vizuri. Lengo ni kuona kwamba tunakwenda kufikia matamanio ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba maji yanafikia wananchi wote wa Tanzania kuanzia vijijini hadi mijini. Lakini napenda pia kumshukuru kwa nafsi ya kipekee kabisa Katibu Mkuu wa wizara hii kakaangu Sanga, Injinia Sanga, ameweza kunipa ushirikiano mzuri kwa masaa ya awali kabisa mara baada ya mimi kula kiapo. Ninachoweza kuzungumza, Watanzania sasa wakae mkao wa kula. Mheshimiwa Rais ametupa kazi sisi vijana na hatuendi kumwangusha. Tutahakikisha tunafanya hata zaidi ya matarajio yake. Lengo ni kuona huduma bora ya maji inaweza kuwafikia wananchi wa kada zote. Na ikimpendeza Mwenyezi Mungu, mara tu baada ya kesho kukaa kikao na Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja kwa moja ninakwenda kuanza ziara yangu ya kikazi, ni kuona, kutembelea na kujiridhisha kiwango gani miradi iliweza kutekelezwa na waanzilishi wangu. Kwa ile miradi ambayo ilifanywa vema, basi tutaendelea kuhakikisha kwamba inakwenda kutoa maji, kwa sababu mradi tunapousema mzuri, maana yake kwamba ufikie mahali sasa wananchi wanaweza kupata maji. Tutakaposema mradi umekamilika, si kukamilika tu kwa miundombinu yake kuitengeneza kitaalamu. Sisi tunachokihitaji matokeo.
Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwamba ninyi mnakwenda kufanya kazi. Ninachowaomba ndugu zangu, mkajitume sana. Kazi mliopewa na majukumu mliopewa si mepesi. Mkamtangulize Mungu, kwa sababu Watanzania wana matumaini makubwa na ninyi. Kila mmoja katika wizara yake akafanye yanayotakiwa. Na nasema ndugu zangu, mkafanye kazi kweli. Wizara zote zilizopo, kila wizara ina umuhimu wake. Hakuna wizara ndogo wala wizara kubwa. Zote ni muhimu kwa sababu zote zimeguswa kwenye ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Kwa hiyo ninawapongeza sana wote, lakini kachapeni kazi. Mkamtangulize Mungu, mkawatumikie Watanzania kwa huruma na upendo mkubwa. Na mimi najua mtafanya makubwa sana.